Iwe na mshukuru Mungu kunipa nafasi hii, na Mungu amekuwa akinipa kwa masomo haya. Kwanza kujifunza, nimeanza kuandika na kuyatuma, na mara nyingi tumekuwa ukiyapata kwenye mitandao, wewe unayefuatilia masomo yetu YouTube na wewe unayefuatia ya kuandika ambayo kwenye Facebook na kwenye Instagram pia. Namshukuru Mungu amenipa nafasi hii. Natamani somo hili ambalo nimeleta nataka kuletea leo. Kabla sijaanza, nataka niombe kwanza. Baba yangu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliyejaa neema na uwezo katika jina la Yesu. Mungu, nakusihi kwa uwezo wako katika damu ya Yesu, nakusihi mguse mtazamaji na msikilizaji. Mungu, nakusihi neema yako na uwezo wako na Roho Mtakatifu na mafuta yako juu yangu. Roho Mtakatifu kaniongoza kufanya mapenzi yako kwa ajili ya leo katika damu ya Yesu kwenye kipindi hiki, nakusihi mguse dakika hii. Nakualika Mungu uweze ukatuhudumie na ukamhudumie huyu mtazamaji. Asante kwa sababu ni Mungu usiyepunguka ambaye unasema hutanyamaza kabisa kwa watu wanaokutafuta. Nakusihi Bwana kwa neema na uwezo wako. E Mungu, karibu Roho Mtakatifu. Afungue na sikio na ndani yake aweze kuelewa na kusudi lako na neno lako liweze kumponya siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya hai. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, Mungu amekuwa akiachilia hii somo, haya masomo nimekuwa niachia kwa njia ya video, kwa njia ya audio, lakini pia kwa njia ya kuandika, kuchapa maandishi kwenye njia ya Facebook na Instagram pia na kwenye YouTube na WhatsApp na Telegram, na nimekuwa nikituma haya masomo. Namshukuru Mungu amenipa nafasi sasa nizungumze na wewe aweze kukugusa na kukusaidia kwa jinsi hii. Na kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema changamoto za maisha ya watu inaweza tokana na mtazamo wao. Changamoto za maisha ya watu inaweza tokana na mtazamo wao. Na kikubwa kwenye somo hili nitapita namna hii, nitagusia vitu kadha wa kadha vya kukusaidia kwenye changamoto na kutoka kwenye changamoto, na wakati mwingine sababu za changamoto, kadri Roho alivyo atakavyonisaidia kutembea kwenye hili somo. Nataka nianzie kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9 ambao inaeleza, najaribu kufunua kidogo juu ya ahadi za Mungu. Biblia inasema, na mstari nitarudia baadaye, anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaahidia wampendao. Maanake anataka kuniambia kwamba kuna mambo ambayo Mungu aliahidi kwa ajili ya watu wanaompenda yeye Mungu, ambayo hakuna mwanadamu aliyesikia wala kuyaona kwa macho ya mwanadamu, lakini hayakuwahi kuingia hata kwenye mawazo au moyo wa mwanadamu. Lakini anasema mambo ambayo Mungu aliwaahidia wale watu wanaompenda. Kwenye kitabu kingine ambacho natamani tena nisome, kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Pointi yetu iko kwenye mstari wa 28. Nasoma vitabu hivi ili kukusaidia kuelewa kwenye somo hili ambayo inasema changamoto za watu, changamoto za maisha ya watu inaweza tokana na mtazamo wao. Changamoto za maisha ya watu. Zipo changamoto za maisha yetu ambazo zinaweza kutokana na mtazamo wetu binafsi. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 28 anasema hivi: Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 ndio pointi hapa, anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Nataka uone neno akawabarikia, Mungu akawabariki. Mungu alipomuumba mtu, aliumba mtu kwa mfano wake na aliumba kwa malengo ya kufanikiwa. Na ukisoma kwenye Biblia inasema Akasema zaeni mkaongezeke, maanake alijua kuna maisha alimuumba ili akaishi maisha fulani ambayo yatakuwa ni maisha ambayo yana amani, yana furaha. Lakini ni maisha ambayo pia yanaweza kuwa, naposema mafanikio maanake yenye furaha ambayo yanaweza kusababisha mtu ajisikie raha, mtu asikie amani, mtu aone kwamba na yeye yuko kwenye dunia ambayo Mungu amemuumba. Lakini inawezekana ukajiuliza kwa nini Mungu ameachilia somo la namna hii? Kwa sababu yako mambo ambayo yanasababisha watu wasimtafute Mungu, wakate tamaa, lakini kwa sababu hawajajua changamoto zao zinatokana na nini. Ile kutokujua sababu ya changamoto zako inaweza kusababisha ushindwe kutoka kwenye changamoto, lakini pia wakati mwingine unakata tamaa na unaweza kumchukia Mungu wako kwa sababu ya namna ya changamoto unazopitia, yale mateso. Na sababu nyingine ambayo inaweza ambayo Mungu ameachilia somo hili kwangu ni kwamba kuondoa baadhi ya mitazamo inayoweza kusababisha ukwame kwenye maisha yako. Sasa kwenye kitabu hiki ambacho nimesoma cha kwanza kinaeleza habari ya Mungu kwamba ziko baraka ambazo amekusudia kwa ajili yako. Ingawa watu wengi wanafikiri kwamba, inawezekana wanafikiri kwamba kufanya sana kazi kunasababisha ubarikiwe. Lakini ningeweza kusema kwamba Mungu aliachilia baraka kabla watu hawajaanza kufanya kazi. Kwa anapofanya kazi, anafanya kazi ndani ya baraka za Mungu. Kwa baraka za Mungu zinafuata, kwa sababu ndani yake fedha zinafuata, kama ni maisha vitu vizuri vinafuata, kwa sababu huyu mtu ana baraka ya Mungu juu yake. Maanake mafanikio ya kwako yatategemea baraka ya Mungu juu yako. Sasa ukienda namna hii ni kwamba unapoishi inaweza kabisa ukawa unajituma sana na bahati mbaya mafanikio yako hayaendi sawa sawa unavyojituma.
The Lord reigns.
Unaweza ukawa unapambana sana lakini haufanikiwi.
Let the earth be glad. Let the distant shores rejoice.
Na unakuta kuna matatizo mengine yanainuka kwenye maisha yako ambayo
Clouds and thick darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne.
inawezekana yakawa sababu ya wewe kukata tamaa, yakawa sababu ya wewe
Fire goes before him and consumes his foes on every side.
kutokusogea mbele, na umejaribu kwa njia zako wewe ambazo umeona unaweza kuzitatua, na wakati mwingine umeweza kuomba na bahati mbaya na hujaona majibu, na wakati mwingine umeweza kutafuta ushauri kwa namna ya wanadamu ukaona haiwezekani.
His light lights up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord. For the Lord of all the earth, the heavens proclaim his righteousness, and the peoples will see his glory.
Inawezekana umetafuta na elimu pia na ukakuta bado changamoto kwenye maisha yako zinaendelea kuongezeka. Lakini leo nataka nigusie kwa sehemu hii kwa namna ambavyo Mungu atakusaidia kuelewa kwamba changamoto iliyo ndani ya maisha yako ni changamoto ambayo inaweza kusababishwa na wewe au kusababishwa na asili yako. Naposema kusababishwa na wewe, maanake ni mtazamo ulio nao. Mtazamo ulio nao. Mtazamo wenyewe unaweza kusababisha changamoto kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ile kukosea kwenye kufikiri, kukosea kwenye kutatua changamoto, kukosea kunazalisha kitu kingine tena kitachoweza kusababisha ushindwe kutatua hiyo changamoto. Lakini pia kutokujua kwa nini uko kwenye changamoto hii, kwa sababu mtazamo unaweza ukakusaidia kujua sababu ya changamoto, unaweza ukakusababisha kujua vyanzo vya changamoto, lakini unaweza kukusaidia pia kutambua asili ya changamoto. Angalia kwenye kile kitabu cha Ezekieli 18 ule mstari wa kwanza na wa pili. Ezekieli, twende huko kwanza kidogo tugusie kidogo. Ezekieli sura ya 18. Ezekieli sura ya 18 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tutaona nabii Ezekieli anapozungumza juu ya changamoto kwa sura nyingine. Mungu alijifunua kupitia unabii kwa Ezekieli. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena na kusema, je, manake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli?
mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, na watoto wakatiwa ganzi la meno. Pale kuna kiulizo. Maanake anasema baba wamekula zabibu mbichi, maanake kuna mambo alifanya watoto, alafu matatizo yamekuja kwa watoto. Wamefanya watoto wazazi, lakini matokeo yamekuja kwa wazazi, kwa watoto. Wazazi walipokula zabibu mbichi, lakini ganzi la meno wametoa watoto. Kwa anasema walitengeneza kama mithali kwa sababu waliona kuna mambo yanawatokea, ingawa wanakuta wanapoyatazama ni kama yanafanana na mambo ambayo makosa walifanya wazazi wao. Na kwenye somo hili utaanza kufunguka ingalau kidogo kwenye kipengele ingalau kidogo kwamba ina baba wamekula zabibu mbichi, kwa kuna mambo ambayo alifanya wazazi, lakini ghafla kuna matokeo kidogo unaanza kuyaona kwenye maisha yako.
One, grace. In other words,
Ile sura ya pili, ule mstari wa pili anasema
have you ever wondered what it must look like to God when he 1,000 people Minneapolis, St.
wamekula zabibu mbichi. Maanake zabibu mbichi ambazo zinaweza kuleta madhara, lakini hajapata dhara baba, amepata dhara mtoto.
Paul,
Ngoja nikuongezee mstari mwingine ambao tufananishe na huu, kitabu kile cha
And I think tonight, church,
Maombolezo ile sura ya 5 ule mstari wa Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7.
good on you. What God
Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Katika sehemu ya kwanza nilisoma mistari inayothibitisha kwamba Mungu amekusudia ubarikiwe. Yako mambo ya sirini Mungu amekuandalia wewe ili ufanikiwe, kwa ajili ya wewe unayempenda Mungu. Lakini pia Biblia inasema pia upande wa pili, nimesoma ya pili inaeleza kwamba kuna wazazi walitenda dhambi. Kumbe wapo wazazi wanaweza kutenda dhambi. Kuna dhambi inaweza ikatendwa na familia, ikatendwa na wazazi, lakini matokeo yakaja kwa mtoto. Inawezekana kajua au asijue. Kwa anaweza akawa anapambana na changamoto yake kwa sababu yuko kwenye changamoto, na kumbe changamoto asili yake, sababu yake ni wazazi wake waliotenda dhambi. Kwa wazazi walipotenda dhambi ikasababisha tatizo litokee kwa watoto, lakini haimaanishi kwamba kila mtoto anaweza akajua kwamba tatizo alilo nayo, changamoto aliyo nayo inaweza kutokana mtoto kutokana na wazazi wa kwake. Yaani kuna kitu alifanya, na sio kila kitu wazazi wanafanya kinaweza anaweza kuambia au kinaweza kujulikana au kinaweza ikawa wazi, na wengine bahati mbaya wanaweza kukuta wazazi walikufa ukiwa mdogo, lakini ile changamoto imetengenezwa, imesukwa, imepikwa na wazazi. Baada ya dhambi kutendwa na mzazi, ghafla matokeo yake yanasubiri mtoto wakati ulio sahihi yaanze kutokea kwake, aanze kupata matatizo yatakayotokana na ile dhambi ya huyo mtu. Haleluya! Utaanza sasa kidogo kwanza kuelewa kwamba changamoto zinaweza zikazaliwa na matatizo ya wazazi, ingawa kusudi la Mungu ni baraka na kusudi la Mungu ni wewe kufanikiwa. Kusudi la Mungu sio tupite katika changamoto. Alisema aliumba tukiwa tunapendeza machoni pake. Mungu alimuumba mwanadamu na akaona anapendezwa. Mungu anapendezwa. Anasema Mungu alimuumba mwanadamu tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Sina uhakika kama alimuumba mtu kwa mfano wake ili awe anapata mateso, anamfurahia. Maana alimuumba kwa mfano wake ili afurahie uzuri wa Mungu ndani ya huyu mtu. Sasa, si kila mmoja anaweza akafikiri namna hii. Sasa mimi nilipokuwa natazama hili somo nikawa nafikiria, nikawa nasema hivi kwamba unaweza ukawa na mtazamo ambao uko nje ya box na ukawa na mtazamo ulio ndani ya box. Unaweza ukawa unapambana na changamoto ukiwa hujui kilichoko ndani, unapambana mali kupambana na jambo ambalo huwa halileti mafanikio, lakini pia unaweza ukapambana na changamoto ukiwa ndani ya tatizo na ukifuatilia tatizo lako. Sasa yako matatizo yote siwezi kueleza, lakini najaribu kueleza kama kuna magonjwa. Yapo magonjwa ambayo yanaweza kutokana na dhambi ya wazazi, na zipo laana ambazo zinaweza zikatokana na asili ya wazazi. Kwa mfano kama mafanikio, kama biashara, unakuta unafanya kazi inakufa, kile ukianzisha inakufa, na hizo ni laana miongoni zinazotokana na asili ya wazazi. Lakini kuna laana ambazo za kifedha, unakuta unajaribu kufanya kile unachofanya haufanikiwi, na unajaribu jitihada zako zote, unahama mkoa huu na mkoa huu. Kama ni mashambulizi ya adui, maana ukihama mkoa mwingine utafanikiwa. Lakini kama sio kama ni asili, maana kila utakoenda Hiyo changamoto itakufuata. Lakini pia changamoto ya uzao, changamoto ya ndoa. Hizi ni changamoto ambazo zinaweza zikatokana na asili. Kila utakayeoa, kila utakayezaa, hivyo yani itafuatilia, inahakikisha hauwezi kufanikiwa. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, lakini matokeo yake yamekuja kwa watoto. Ndivyo inavyosema kwenye Mamboleo sura 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Kumbuka mpendwa wangu, swala hili la wewe kufanikiwa, yako mambo mengi sana. Kama nilivyosema, kuna kufikiri nje ya box na ndani ya box. Kuna mwingine anapambana sema hapo inawezekana unaniroga, unahama mtaa mwingine. Hapo nasema inawezekana mwanamke ni mchawi, unatafuta mwingine. Inawezekana sema biashara wananiroga, unatafuta biashara nyingine. Hivyo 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 unakuta umefika mahali una idadi ya biashara ulizoanza kuanzisha huwezi hata kuziandika kwenye kitabu. Kwa nini haufanikiwi kila mahali? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoweza kusababisha usifanikiwe, kimesimama ndani yako ambacho wewe hukitazami. Mtazamo wako unatazama watu, lakini hautazami sababu. Na ndio maana hili jambo wakati mwingine ni ngumu sana kupambana kwa jinsi ya kimwili. Ngoja niseme namna hii, ili wanapitia waliookoka na wanapitia wasiookoka, lakini ngoja niwasaidie wote ambao unanisikiliza. Unapofika mahali hapa, manake hili tatizo limetengenezwa kiroho na limetengenezwa kimwili. Matokeo unayoyaona kimwili yametokana na rohoni. Inawezekana kabisa unapotazama namna hii unasema nimekata tamaa, bora kufa. Usife mpendwa wangu, ni tatizo liko kwenye mtazamo ambao unashindwa kukupa njia, unashindwa kukupa mwanga wa kuitatua tatizo. Kama umeshindwa kuona tatizo kwa jinsi ya chanzo, kwa umepata mtazamo ambao unakutazamisha kinyume na tatizo, utajikuta ghafla kule ndani umepata shida, unajikuta hupati majibu. Kila unapong'ang'ana unakuta hupati majibu, jibu lako itakuwa ni lile lile. Unaanzisha biashara, unasema mtaa ni wachawi, unashangaa. Unaenda mtaa mwingine, unashangaa bado biashara inagoma, unasema huu ni wachawi. Sasa utazunguka mara ngapi? Unasema unaoa mke huyu, unajua huyu, unaoa na yule, unaoa na, unakaa nao, unashangaa huwezi kuishi nao. Utakaa nao wangapi? Unaweza kuambia huyu sababu anawezekana azai, ukasema na mwingine unakuta ukasema azai. Kwa hiyo unaweza ukakuta mwingine unapata na watoto wanakufa. Hizi changamoto zina asili yake, lakini usipambane na mazingira ulio nayo. Hebu pambana na asili. Usipambane na mazingira hayo ulio nayo, pambana na asili yako mwenyewe ambayo inaweza kuwa sababu binafsi kabisa ikakupa mtazamo kabisa wa kutazama. Haleluya. Ni sawasawa na mtu ambaye anaweza kawa amesimama anataka kupika chakula, anataka apate chakula chenye ladha nzuri, afu hataki kuonja chakula. Usitegemee kwamba atapata chakula chenye ladha nzuri. Anaweza akapata ladha ya ajabu ambayo hajawahi tegemea, na inawezekana ikawa chakula ni kibaya, maana uzuri wa chakula ni ladha. Hebu jaribu kufikiria, fikiria kwa jinsi hii,
More love, more power.
fikiria kwa jinsi, hebu geuza mtazamo wako. Na kwenye kitabu kile tulichosoma cha kwanza cha kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inataka kuniambia kitu kingine hapa kwamba kumbe siwezi kuwa na mtazamo ulio sahihi juu ya matatizo yangu kinyume na Roho Mtakatifu. Angalia pale sema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaahidia wampendao. Kumbe angalia mstari wa kusema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kuna ala kubwa ikimaanisha Roho Mtakatifu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Manake hili jambo ni siri. Yako matatizo mengi watu hawajui. Lakini kwa nini hawajui? Kwa sababu ule umbali na Mungu, ule kukosa mtazamo sahihi umesababisha washindwe kutoka kwenye tatizo. Ile kukosa njia, manake ule mtazamo unakupa kujua kumbe, aha, kumbe tatizo hili asili yake, kumbe tatizo hili chanzo chake. Kama utakosea kwenye mtazamo, unaweza ukakwama daima na ukaangamia. Na watu wengi wamekata tamaa kwamba matatizo hayatatuliki wala Mungu hawezi kutatua, ila ni kwa sababu hawajajua kwamba Mungu anatatua matatizo yote. Japokuwa wengine wakawa wanasoma, lakini wanasoma kwamba imeandikwa, Mungu hakuna linaloshindikana kwake, lakini ndani ya moyo wake anakuta alifanya kile kilishindikana, alifanya kile kilishindikana, anakuta amefika mahali amekwama. Na inawezekana ni mwombaji, na inawezekana wewe ni mtu ambao unajiona ni mwaminifu kwa Mungu, lakini kwa nini hizi changamoto? Lakini nataka kusema na wewe, Mtazamo. Ngoja niende kwa namna hii. Anasema Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufunua. Lakini hebu sogea na mimi kile kitabu cha Marko tuone tena, tukusia kidogo kitabu cha Marko. Marko 16 ule mstari wa 17. Juu ya Mungu anavyotoa matokeo yake. Marko 16 ule mstari 16 ule mstari wa 17. Wakati amefufuka alisema maneno haya Yesu. Asema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Asema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Zitafuatana na hao waaminio. Manake ishara zitafuatana na hao waaminio, manake mtazamo, maana mtazamo ndio unaounda imani. Imani inatokana na aina ya mtazamo ulio nao. Imani ulio nayo inatokana na mtazamo ulio nao. Kwa kama mtazamo kumekwama kule ndani, inawezekana kabisa ukajikuta umefika mahali umekwama na wewe, kwa sababu imani inategemea mtazamo wako, vile unavyoweza kupokea, vile unaweza kukataa, unaweza ukapokea au kukataa kutokana na huo mtazamo ulio nao ndani ya moyo wako. Na ndio maana nasema ishara hizi zitafuatana na hao waamini, zinafuatana pamoja kutokana na mtazamo walio nayo ndani. Ishara zitafuata kutokana na aina ya imani. Na ndio maana unaweza ukamwamini Yesu, lakini haimaanishi kila kitu tunakiamini. Unaweza ukachagua mfumo wa kumwamini Yesu wewe mwenyewe, ukagoma vingine. Na ndio maana mwingine anaweza akamwamini Yesu lakini akakataa uponyaji. Ni swala la mtazamo. Mbona hospitali zipo? Kwa nini nianze kuombewa? Kwa nini mimi nianze kuombewa wakati hospitali zipo? Lakini ni mtazamo, lakini haimaanishi kwamba matatizo yote ulionayo unaweza ukapeleka hospitalini yakafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kukaa na mimi kwa dakika hizi chache, endelea kunisikiliza na Mungu akusaidie kwenye hili somo, linaweza likakusaidia zaidi kuvuka mahali ulipo. Inawezekana kuna mahali ulikata tamaa, inawezekana ulichoka, inawezekana unafika mahali umechoka. Sikiliza, inawezekana ulifikiri nje ya box. Sasa nataka ufikiri ndani ya box, usifikiri nje ya box, fikiri ndani ya box. Yaani kila unachokiona hakijatokea kwa bahati mbaya, ipo sababu iliyosababisha kitokee. Ipo sababu, sio ajali. Imetokea kwa sababu kuna kusudi ndani, kuna kusudi ndani. Na ukisoma kwenye Biblia yako kitabu kingine, nikuongezea kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kuna kitu Mungu anazungumza juu ya hili, juu ya hili. Au kwa lugha nyingine ningeweza kusema alikuwa anaonya, lakini ukisoma kwa namna hiyo unaweza kusema naona alikuwa anaonya. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ule mstari wa 8 na wa 10, angalia, asema
The Lord reigns. Let the earth be glad. Let the distant shores rejoice. Clouds and thick darkness surround.
usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini ya dunia au kilicho majini chini ya nchi.
And salvation. Fire goes before him, consumes his foes on every side.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
Lights up the world.
Kwa Mungu anahakikisha kama matendo makosa alifanya baba, anahakikisha na mtoto naye anapita mle mle. Kwa nini? Kwa sababu baba kama alikula zabibu mbichi, baba kumbuka, amesimama kwa niaba ya mtoto wake, maana amekubali na uzao wake upite humo. Sasa baba zetu waliabudu miungu, walifanya mambo mengi ya ajabu sana. Na wakati mwingine unakuta wengine wanashindwa kuoa au kuolewa kwa sababu wazazi waliingia kwenye uzinzi. Na unakuta wengine anafika mahali anajaribu kuacha baadhi ya pombe, anakuta anashindwa kuacha kwa sababu wazazi wake walikuwa walevi. Kwa hiyo unakuta kuna matatizo fulani alikuwa huko, unakuta baba alioa wake zaidi ya mmoja, unafika mahali unakuta unashindwa kuishi na mke mmoja. Haya yote yana asili. Angalia kwenye mstari anasema anawapatiza wana, maanake anawaambatanisha au anawaunganisha maovu watoto ya baba yao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 tuisoma kwamba yapo mambo ambayo Mungu aliwaidia, aliwatunzia wale wanaompenda, lakini hayo mambo hakuna anayejua. Ila Roho Mtakatifu ndiye anayejua, anaweza kutusaidia. Sasa leo ngoja nikuongezee vitu vichache, niseme vitu vichache. Jambo namba 1. Jambo la kwanza ni lazima ujifunze kutatua matatizo kwa mfumo au kwa kutegemea imani ya Mungu. Kwa kutegemea imani ya Mungu. Usitatue matatizo kwa kutegemea akili yako, kwa sababu Kila tatizo unalotatua, unalopambana nalo, halijaja kwa bahati mbaya, limetokana na sababu maalum. Lipo jambo, kuna kusudi, kuna mtu alipanda mbegu ya hilo tatizo, ndio maana matunda yanatokea kwako. Utasema kwa nini? Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu sio kila mmoja anaweza kaa naye. Maanake anatakiwa huyu mtu aanze kuwa mwombaji, aanze kuanza kumtafuta Mungu, aanze kusoma neno la Mungu, ndipo Roho Mtakatifu ataanza kujifunua kwake. Lakini pia haya mambo yaliyotokea namna hii sio mambo unaweza kuyazuia kwa namna hii, kwa sababu ni mambo ya rohoni haya. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ya rohoni yanahitaji msaada wa Mungu ili kutatua. Lakini jambo la pili ni jifunze kuwa mwombaji au kutafuta msaada wa Mungu kwenye matatizo yako, na kutafuta Roho Mtakatifu awe kiongozi wa kukuongoza kwenye kutatua matatizo, kwa sababu hakuna anayejua vyanzo vya matatizo ya Roho Mtakatifu aliyekuwepo tokea mwanzo wa uumbaji. Kwa sababu unaweza ukafika mahali ukagombana na watu, ukafika mahali ukakata tamaa, ukajiua, ukafanya yote yale, ukazira, ukafanya mengi sana. Najua unawezekana unategemea na familia, lakini matatizo ya changamoto ulizonazo zimekuwa sababu ya kukwamisha familia na kuchukiwa. Lakini hebu rudi, kwa sababu kama ukakaa namna hii utajikuta unapata vyanzo vya matatizo.
In other words,
Hata ya magonjwa unayoyaona yametokana na asili fulani, lipo sababu iliyosababisha magonjwa yaje. Na ndio maana Roho Mtakatifu
here in Minneapolis, hands lifted
atakusaidia ukiomba. Ukiona huwezi peke yako, tafuta waombaji ambao unajua kabisa hawa wanaweza kukaa na Mungu na wanaweza kusikilizana na Mungu, kwa sababu Mungu ndivyo yuko hivyo.
I know it must touch us.
Kwa sababu Mungu kuna wakati anazungumza, anakaa na wale watu ambao Mungu anajua kabisa hawa watu wake anakaa nao, ambao anajua amewaamini, amewaweka kwa ajili ya kusudi fulani. Ndivyo Mungu alivyo, hawezi kufanya kazi peke yake kama Mungu, anashirikiana na baadhi ya watu aliowakusudia. Mungu akusaidie kwenye kipengele hichi, kwa sababu unaweza ukatamani kutoka hapo, lakini ukajikuta umekwama kwa sababu ya hili tu, ya hili tu, ya hili tu. Unakwama, unajikuta umekwama, unajikuta umekwama. Kwa nini unakwama? Kwa sababu ndani yako, ndani yako. Nitaka nisome ile Zaburi ya 57, ule mstari wa ya 57, nataka nisome labda mstari ule wa kuanzia wa 5. E Mungu utukuzwe juu mbinguni, juu ya, anasema juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu yangu. Ngoja niangalie. Amesema ule mstari wa 6 anasema hivi, wameweka wavu ili kunasa miguu. Nafsi yangu imeinama, imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Maana yake anamtukuza Mungu kwa sababu waliweka mitego, lakini Mungu ameingilia kati hili jambo. Na wewe inawezekana ni miongoni mwa watu ambao umefika mahali unaona umeangamia, lakini Biblia inasema kwamba anamtukuza Mungu kwa sababu inawezekana Mungu kukutoa. Inawezekana. Inawezekana. Ili usiendelee kugombana na watu, ili usiendelee kupata shida kwenye mazingira ulio nayo, ili usiendelee kukwama hapo ulipo, ni lazima uanzie hapa. Lazima uanzie hapa. Ule mstari wa 19 anajaribu kueleza kwenye Ezekieli ile, Ezekieli 18:19. Unahitaji mabadiliko. Unahitaji kusimama. Unahitaji kutengeneza na Bwana. Unahitaji kubadilika kule ndani. Mtumaini Mungu, mtumaini Mungu, mtumaini Mungu kwenye mazingira hayo hayo ulionayo. Mtumaini Mungu kwenye mazingira hayo hayo ulionayo. Mtumaini Mungu, anaweza kukubadilisha. Lakini hebu nenda kwa mfumo huu. Acha kugombana na watu, acha kugombana na maeneo, acha kugombana. Maana kuna wakati tunagombana na maeneo, kuna wakati tunagombana na watoto wetu, kuna wakati tunagombana na ofisi zetu, tunagombana, unaona kama ndio sababu za sisi kufika hapo. Tunagombana nazo, tunaona ndio sababu kufika hapo. Haleluya. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Maanake dhambi ikikaa ndani yako inaita mauti. Haileti kwako hata kwenye vizazi vinavyofuata.
Hebu jaribu kutoka mahali ulipo. Kama ulikuwa unatenda dhambi, kama uliokoka, ulikuwa na wokovu wa nusu nusu, sikiliza, hebu tengeneza mazingira yako, hebu anzia hapo. Ona kwanza wewe unamhitaji Mungu peke yako. Ona una sababu ya kumhitaji Mungu. Angalia ule mstari wa 13, wala msienende kuvitoa viungo vyenu kwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai badala ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha ya haki. Kuwa tayari Mungu kukutumia kwa ajili ya mafanikio, kuwa tayari Mungu kukutumia kwa ajili ya amani, kuwa tayari, maana anataka wewe ukane upande mmoja uingie upande wa pili. Biblia inasema ndivyo hivyo. Kwa ukimpinga shetani atakukimbia. Kwa usiingie kutatua changamoto kwa kutumia akili zako au elimu yako ya kawaida. Hebu rudi kwa namna ya kiroho, kwa sababu changamoto zingine kuna maagano ya mapepo. Sio mapepo yanakufuata magonjwa tu, kuna maagano yalitokea huko nyuma, kuna vitu vilianzia huko nyuma, kuna vitu vilitokea, kuna vitu vilisababisha ufike hapo, kuna vitu vilitengeneza mpaka ukawa hivyo. Mapatilizi, spirit family, umerithi matatizo mengine toka huko nyuma unayoyajua na usiyoyajua. Kwa siwezi kusimama nikafanikiwa kama siwezi kutengeneza hii. Hata wewe pia nataka kusema na wewe, inawezekana ukuingia kwenye mtazamo huu wa kumtafuta Mungu kwa jicho hili, kwanza kuomba Roho Mtakatifu akuongoze au kuomba watu wakusaidie kutembea ndani ya Roho Mtakatifu ili upite njia iliyo sahihi ambayo Mungu amekusudia kwako. Kama Mungu alikuweka duniani, anayo maisha mazuri aliyokusudia kwako, anayo familia nzuri aliyokusudia kwako, ipo mipango mizuri aliyokusudia. Usikate tamaa, anzia hapo hapo, usikimbie changamoto, pambana na changamoto, uweze kutoka kwenye changamoto. Mungu yupo kwa ajili yako. Kumbuka, changamoto za maisha ya watu inaweza kutokana na mtazamo wao. Kuna vitu unaweza ukawa unavipuuzia, lakini ndio source. Ndio source. Unaota ndoto huko nyumbani, unaota ndoto huko kijijini, unasema kwa nini, kwa nini? Lakini ndio source. Mungu anajaribu kusema na wewe kwamba kuna vitu vilitendeka zamani vinavyoleta matatizo ya sasa. Kama watu wanavyoweza kufanana sura, kufanana nini kutoka kwa wazazi wao, hata tabia, hata maisha unaweza ukarithi kutoka kwa wazazi automatically, utake usitake. Lakini kwenye kutoka unahitaji msaada wa Mungu. Shetani hawezi. Usiende kwa waganga utafikiri watakusaidia. Hawezi. Hakuna mnajimu wala mganga wala mchawi anaweza kukutoa hapo, hakuna, ila ni Mungu peke yake. Haleluya. Dakika hii natamani niombe na wewe. Nitaomba kwa ajili yako. Mungu akufungue ufahamu na moyo wako awekeza kwa Mungu dakika hii aweze kukugusa. Baba yangu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya huyu mtazamaji na msikilizaji uliyempa nafasi hii dakika hii kuweza kusikiliza na kukaa, e Bwana, kulipokea neno lako la mtazamo wake na changamoto ambazo zimetokana na yeye mwenyewe au zimetokana na wazazi wake. Inawezekana ajui, lakini Roho Mtakatifu na kusiuka mpe njia, achilia ufahamu ndani yake wa kumpa nafasi kujua, kaachilia uponyaji ndani yake, mfungue kutoka hapo, ili kuondoka kwenye vikwazo, ili kuondoka kwenye matatizo, kwenye lawama, ili kuondoka kwenye maskini, ili kuondoka kwenye magonjwa. Neema yako Bwana ishuke kwa ajili yake na kusie Bwana, tengeneza nyumba yake, tengeneza maisha yake, komboa biashara yake, neema ipite kwenye biashara, na damu ya Yesu inenao mema inene kwa ajili yako, inene kwa ajili ya familia yako, inene kwa ajili ya kila kitu cha maisha yako. Haijalishi amekwama kiasi gani, upo Mungu uliyosema msalabani imekwisha, na kusii ikawa imekwisha kwake, na kusii ikawa imekwisha tangu sasa, ikawa imekwisha. Haijalishi nini anapitia, nani yuko nyuma au itoka wapi, neema yako Bwana yatosha. Na kusie Mungu kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza uponyaji tangu sasa, natangaza magonjwa kutoweka, natangaza uzima kuanzia sasa hata milele. Natangaza mkono wako wenye nguvu ukamfunike, ukamwatamie, ukaanze naye Bwana, na usinyamaze kwa ajili ya maisha yake, usinyamaze kwa ajili ya kazi yake, usinyamaze kwenye hapo anapougua. Na una nguvu Bwana zaidi ya kila kitu, na ndio maana kusi Mungu, nyosha mkono wako siku ya leo ukamwinue tangu sasa hata milele. Kwa jina la Yesu natangaza uponyaji na uhuru wake, natangaza kufunguliwa kutoka kwenye hiyo rana, kutoka kwenye huo mtazamo uliomfungia, hata kuzuia asiombe maombi sahihi ya Kufunguliwa, hata asisimame njia sahihi ya kupona, atikae njia sahihi ya kuweza kutoka kwenye tatizo lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, asante na kuhimidi na kutukuza. Asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo. Roho Mtakatifu asante na kubariki jina lako. Asante kwa sababu naenda kuhudumia malaika zako, wakamguse kila mmoja aliye tayari kupokea ujumbe, wakamfungua na kumponya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii na natumaini umebarikiwa sana na uendelee kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia kumbuka namba zetu za simu ni zile zile ambazo unaziona zinapita na namba za akaunti ukitaka kuchangia huduma na kutoa sadaka yako, shiriki pamoja nasi kwenye ibada hii na Mungu akubariki, akubariki sana. Usiache kualika wengine kutazama mitandao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, naendelea kukufunika kwa jina lake na uendelee kustawi na kukua kutoka hapo na kuendelea juu. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Amen.